Ni watu wanatukuza Mungu, si Rimba wala si mwingine.
So those are people glorifying God.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Alikuita, aliniita ajitukuze,
He called you and me to glorify himself.
na ndio atakavyo yeye.
And that's exactly what he wants.
Utamnyima wewe kujitukuza wewe mwenyewe, utamnyima nafasi kujitukuza maishani mwako, lakini ndilo lengo la kukuita.
You may deny him a chance to glorify himself. You'll deny him a chance to glorify himself in your life. But every day he's calling you.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo mlio hapa, mlio nje, kote duniani, karibuni kwa jina la Yesu.
So those who are here and those who are outside live streaming in the world, this is the choice of our Father God, the God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Ninyi ni chaguo la Baba Mungu wa mwanzilishi, Mungu wao Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo. Hamko hupo bure, mmechaguliwa na Mungu.
You are not here in vain. You are chosen by God.
Ukimpa nafasi atajitukuza maishani mwako.
If you give him a chance, he'll glorify himself in your life.
Mungu wa mwanzilishi awabariki sana tena sana.
So may the God of the founder mother bless you so much,
Tena sana tena sana sana.
so much and so much.
Na ndivyo anavyosema,
And that's exactly what he says.
kama anavyosema katika Warumi 8.
That's exactly what he says in the book of Romans chapter 8.
Ukisoma 32 uteremke hapo chini.
If you read verse 38 going down.
Na kwa sababu alikuchagua, alinichagua.
And because he chose you and me,
Ndio maana hata baada ya kuona tumeingia dhambini,
that's why even after seeing us having gone into sin, he then thought, this is my choice.
tena akawaza hawa ni chaguo langu. Shetani amewaiba, amewapeleka dhambini kwa machafu, na lengo langu nijitukuze maishani mwake.
But then the devil has stolen them and put them into sin. And the aim is for me to glorify myself in the life of this Rimba and that sister.
Rimba huyu na dada yule amezaliwa si kwa machafu.
He was born,
Leo shetani amemuiba, amempeleka mabayani, katika chuki kwa wazazi, katika zinaa, katika chafu nyingi.
but today the devil has stolen him and has taken him to evil things, in hatred, against his parents, in adultery, and in all manner of evil.
Mungu alisema hapana, bado ni chaguo langu huyu.
But God said, no, this is still my choice.
Akamtuma Yesu mwana wa pekee.
So he had to send Jesus, his son,
Ile lengo lake lile la kuwa ajitukuze maishani mwako, maishani mwangu litimie.
so that his aim, that he may glorify himself in your life and in my life.
Akamtuma Yesu mwana wa pekee.
He had to send Jesus, his son.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Yesu utamuona wapi?
And where will you see Jesus?
Akamtuma baba missionary na mama.
So he had to send our father missionary.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Lengo la yale mawazo ya Mungu na ile plani yake ya kujitukuza maishani mwako na mwangu itimie.
The aim, the idea of God and his plan of glorifying himself in your life and in my life may be fulfilled.
Haleluya.
Amen.
Itimie.
So that it may be fulfilled.
Tusomee
Read for us
hiyo Warumi 8:32 teremke hapo chini.
Romans 8, verse 32 going down.
Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Ni nani atakaye washitaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Ni nani atakaye wahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu.
He that spared not his own son, but delivered him up for all of us, how shall he not with him also freely give us all things? Who shall lay anything to the charge of God's elect? It is God that justifieth. Who is that condemneth? It is Christ that died, yea, rather that is risen again, who is even at the right hand of God, who also maketh intercession for us.
Haleluya.
Hallelujah.
Akamwachilia Yesu mwana wa pekee.
So he had to release Jesus, his only son,
Lengo makusudi yake yatimie tu maisha.
so that his aim may be fulfilled.
Alipoona nimetenda dhambi,
When he saw I had committed sin,
nimeenda kinyume na maagizo yake,
I had gone against his commandments,
hakukata tamaa Mungu Baba, hakukata tamaa yeye.
he never despaired.
Akawaza plani B nyingine ni ipi?
He had to think of a plan B.
Ni mtu asiye na hatia asiye na lawama, aweze kwenda duniani kuokoa mwanadamu.
I'm a person who is very innocent. A person who is very innocent that will go to the earth and save all these human beings.
Bwana Yesu akasema, mimi hapa Baba, wewe mwanangu wa pekee, tena uende duniani.
And Jesus Christ had to volunteer and said, here I am. So you are only my son. And again you go to the earth.
Akasema nitaenda.
He said, yes, I'm ready, I'll go.
Wote wakakataa, lakini yeye akasema nitaenda, akijua yatakayompata ni kutukanwa, ni kufanyiwa dhihaka,
All refused, but he volunteered, knowing exactly what will come upon him. He will be insulted
ni kufanywa si kitu, ni kudungwa mijeledi, ni kuwekwa msalabani, tena kuwekwa mpaka kaburini.
and to be made as nothing, and he will be speared and be put on the cross, and again to be taken to the grave.
Hayo yote aliyajua,
He all knew that.
lakini akasema niko tayari hayo yote alimpate, ikiwa Baba hiyo ndio njia ya kukomboa ndugu yangu mwanadamu aliye chini ya jua, mimi niko tayari, niko tayari, niko tayari.
But then he said, I'm ready for all that. If my Father, that is the only way you can redeem all human beings who are under the sun, then I'm ready and ready and ready.
Ndio Yesu akaja chini ya jua
That's why Jesus had to come down here to redeem you and me.
kukomboa wewe na mimi. Haleluya!
Hallelujah.
Furaha ya namna gani?
What great joy is that?
Furaha ya namna gani?
What great joy is that?
Furaha ya namna gani?
What great joy is that?
Furaha ya namna gani?
What great joy is that?
Utaikosa kwa kutopenda,
You're going to miss it because you're not in love.
maana anafanya kazi na wapendao
Because he's working together with those who love.
na kwa kutokuamini, lakini kazi Yesu ameimaliza.
And because of a disbelief. But then Jesus finished all the work.
Kijana uone amani, msichana uone amani, akushindie dhambi, akushindie dhambi zilizokulemea.
Young man, you should have peace. And you girl should have peace. That he may overcome sin for you.
Uwezo una Bwana Yesu.
The power is with Jesus Christ.
Utakosa kwa sababu humpendi.
You're going to miss because you're not in love with him.
Anafanya kazi na wale wampendao.
And he is working together with those who love.
Hallelujah.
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 So ni furaha kubwa.
So it is great joy
Ujisikie wewe ni chaguo la Mungu.
that you should feel like you are the elect of God.
Be proud.
Be very proud.
Amen.
Amen. And be very proud.
Ujivunie. Mimi ni chaguo la Mungu.
I am a chosen one of God.
Mimi najivunia.
Be very, very proud.
Alinichagua, akaniita tangu kijana mpaka leo, nikampenda Mungu wa baba missionary na mama mwanzilishi, nikapewa kupenda japo na maovu mengi na tabu nyingi.
He chose me and he called me from the youth age and today that I love him, my God, oh, our father missionary and the founder mother, because of love. Even though you have so many evils, so many sins, hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Ni kuchagua
You have to make a choice
kupenda.
to love.
Amen.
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 Kabisa.
Surely,
Mpaka leo bado naomba Mungu anipe kupenda.
even today, I still pray to God to give me love.